Hapendi haki sisi Tanzania hii? Nimewafundisha na kuwafundisha kwamba nani hapendi haki. Ndugu zangu, mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Leo hii niko Handeni. Handeni kwa watani zangu, lakini sio watani zangu tu. Mimi nimeoa Tanga, nimeoa pale Lushoto pale. Kwa hiyo kuna na shemeji zangu huko. Niliona nisiende mbali sana, nikaona nije kwa watani zangu huko. Sasa ndugu zangu, nataka tu niwaambie na niwaombe, jogoo akiwika manake anaashiria kumekucha. Watu mwamke, mwende mkafanye yanayowapasa kuyafanya. Sasa jogoo amewika, anawaamsha Wanahandeni na Watanzania wote kwamba mwamke, kumekucha. Nina maana ya kwamba tayari sasa hivi Mungu anatuambia tukatumie nafasi yetu ya kuleta mabadiliko Tanzania, kwa sababu tumekuwa na Chama cha Mapinduzi kwa miaka mingi. Vumbi hili tunaloliona hili, sidhani kama halijawahi kuahidiwa lami hili, litakuwa limeshaahidiwa lami tu ili vumbi hili. Mambo mnayoona maji kukosekana, sidhani kama Aweso ndugu yenu anayetokea Pangani hajawahi kuja huku na kuahidi maji, sidhani. Mtakuwa mmeshaahidiwa tu, kwa sababu ndugu zetu hawa kwa ahadi hawajapo. Sitegemei kama hawajawahi kusema kwamba afya itakuwa safi kabisa na kina mama wajawazito watatibiwa bure na kutakuwa na bima ya afya, wazee watakuwa na dawati lao. CCM imeshawaambia, na ikifika mahali CCM inasema tuliahidi, tumetekeleza. Sasa ninyi ni mashahidi, walioahidi kwa miaka yote wameyatekeleza kweli? Kina mama wameyatekeleza kweli? Sasa mimi nawaambia, nawamulikia tochi wakati huu wa jua kali, mimi namulika mwanga wa jua na mwanga wa tochi tunayowamulikia usaidie kuwaonyesha haki iko wapi. Ndugu zangu, haki iko CUF peke yake. Haki haiwezi kupatikana kwenye chama kingine chochote, si Chama cha Mapinduzi wala chama kingine chochote, kwa sababu haki ni misingi inayoundwa na chama cha wananchi CUF. Chama cha Mapinduzi kina rushwa yake, ndiyo haki ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi na hasa viongozi wake, sio wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wanapenda. Wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi wamekaa kimya sasa hivi, wanasubiri siku ikifika wakakiondoe chama chao, kwa sababu na wenyewe hawakipendi. Ila viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio wanaendelea kudanganya watu kwamba wanatenda haki. Wanasema wanatoa huduma za afya. Jana nilimsikia mgombea urais wa CCM akiwa huko Kibaha sijui Chalinze, amerudia maneno ya kusema kwamba atatoa bima za afya kwa watu wote. Amerudia kuzungumzia habari ya maiti kwamba ukishafariki hospitali ukiwa kule utatolewa bila kulipa pesa, halafu ndugu zako watajipanga kuja kukulipa hizo gharama za maiti. Hayo ni maajabu, lakini Mungu ni mwema, anawaonyesheni Watanzania ubaya wa CCM. Na ubaya wa CCM, CCM yenyewe ndio inajisemea ubaya wake yenyewe. Sisi hatuna kazi kubwa sana sasa hivi, ni CCM yenyewe ndio inatangaza ubaya wake yenyewe. Mungu tumpe nini kwa kutusaidia CCM yenyewe kujitangazia ubaya wake, ili sisi tumalizie tu siku ya kupiga kura kwenda kuiondoa CCM madarakani. CCM imesema haiwapendi Watanzania, haitaki kutoa matibabu bure. Inasema itatoa matibabu bure kwa magonjwa manne tu. Imesema itatoa matibabu bure kwenye figo, itatoa matibabu bure kwenye kisukari, Itatoa matibabu bure kwenye figo, itatoa matibabu bure kwenye moyo. CCM imechagua magonjwa ya Watanzania kuugua. Magonjwa mengine CCM haitaki kujishughulisha nayo. Inakwambia mtoto wa chini ya miaka 5 anatibiwa bure, uongo. Wazee wana dawati lao, uongo. Na leo hii maneno hayo mgombea wa CCM hayuko Tanga mjini, anaendelea kudanganya watu. Watanzania mkiwemo wa Handeni, endeleeni kukataa. Ni wakati wenu sasa wa kukataa hayo mambo ambayo CCM inawadanganya. Hakuna muda mwingine wa kukataa CCM. Muda wa kuikataa CCM ni sasa, na tarehe yenyewe imepangwa tarehe 29 mwezi Oktoba ni mwezi na tarehe ya maamuzi ya Watanzania. Maamuzi hayo Gombo Samandito anawaomba tu, ninyi ndio wenye maamuzi. Katiba ambayo ipo sasa ambayo ni mbaya mbaya, lakini bado ina jambo moja zuri. Imesema kwamba mamlaka ya rais yatatokana na wananchi, na wananchi ndio ninyi. Kwa hiyo wenye maamuzi ya au kuiweka CCM madarakani au kuiondoa CCM, maamuzi mnao ninyi. Hampaswi kulalamika. Kulalamika ni somo lililopitwa na wakati. Mnatakiwa mtende vitendo, kwamba kama ni ukiondoa CCM iondoeni ili muache kulalamika. Jambo lolote mnalolilalamikia leo ni zao la CCM, na CCM mnaiona. Nawaambia tena, Gombo Samandito Gombo amekuja kuomba ridhaa yenu ili aweze kwenda kushughulika na haya ambayo leo hii yanawatatiza. Mambo mengi yanayowatatiza ikiwemo la afya. CUF ikishika madaraka, Gombo Samandito kuapishwa kuwa rais, tutahakikisha matibabu ni bure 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 kabisa. Sio tena masuala ya kwamba kuna mzee, kuna bima ya afya. Bima ya afya sisi tutaifuta, hakuna cha kadi ya bima ya afya. Wewe ukiugua, ongoza hospitalini, nenda katibiwe, rudi nyumbani. Hakuna cha kumwona daktari, hakuna cha kufanya nini, sijui kumwona nesi, utakwenda kutibiwa, kwa sababu Tanzania hatuna tatizo la pesa, tuna tatizo la wizi, tuna tatizo la rushwa, tuna tatizo la ufisadi, na huo ndio Gombo Samandito anakwenda kushughulika nao ili uishe, Watanzania pamoja na watu wa Handeni muweze kupata hizo huduma bure kabisa bila kuzigharamia, kwa sababu mmeshalipa kodi, inatosha. Elimu chini ya uongozi wa CUF itakuwa bure kabisa kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Hakuna atakayetozwa pesa ya dawati, hakuna atakayetozwa pesa ya kumchangia sijui mwalimu, hakuna atakayetozwa mchango wowote unaohusiana na elimu. Na mikopo ya chuo kikuu, wale waliokopeshwa tunawavutia. Sisi tunatoa pesa zile kama posho zao za kujikimu chuoni, sio mkopo, kwa sababu ni haki yao. Kwa hiyo hakutakuwa na hilo jambo. Mimi hapa ninayoongea nimesoma enzi zile, nimesoma bure. Nilikuwa nikienda sekondari tu na kwenda narudishiwa pesa yangu ya nauli, napewa na pesa ya kwenda nyumbani na ya kula njiani napewa. Tanzania haijabadilika. Tanzania sasa hivi ndio imeongeza ujanja, lakini bado Watanzania tunakubali kulaghaiwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ambacho kinaendelea kuiuza Tanzania na Watanzania wanaendelea kukubali. Na waombeni sana, hakuna malaika atakayekuja kuwafundisha namna ya kupata haki zenu. Ni sisi hawa hawa tunaopita na kuzunguka kuwaambia kwamba CCM imechoka. CCM haiwapendi tena Watanzania. CCM inapenda matajiri. CCM inapenda wastaafu. Wastaafu wanajiongezea mafao yao kwa familia zao. Ninyi wenyewe mnajua CCM haiwapendi ninyi, pamoja na kwamba kwenye bendera yake kuna alama ya jembe na nyundo. Alama hiyo ya jembe inamaanisha wakulima. Ametoka kuongea bunge mtarajiwa hapa. Hata kwenye kilimo ninyi mmetelekezwa. Hakuna cha afisa kilimo, hakuna cha afisa mifugo ambaye ana wajibu wa kuhakikisha Watanzania walioko Handeni wanapatiwa mafunzo na uelewa wa kilimo ili waweze kuzalisha na Kujikimu na kuweza kufanya biashara zao zinazohusiana na kilimo. Chama cha Wananchi CUF kinasema sisi tukishika madaraka, watumishi wote wa serikali watapelekwa kwenye kata, iwe ni afisa mifugo, afisa kilimo, sijui afisa wa nini, mtakutana nao kwenye kata. Kama ni kilimo cha korosho, kilimo cha mbaazi, ufugaji, elimu mtaipatia kwenye kata. Na ole wake tutakaye mwajiri halafu asifanye kazi hiyo, ndio atajua Gombo Samandito ni nani. Maana hakuna cha mswalie mtume hapa, ataondoka. Kwa hiyo wafanyakazi wote watapelekwa kwenye ngazi ya kata, na tunasema hivi, Chama cha Wananchi CUF tutaajiri watu wote wenye sifa. Ikiwa una sifa ya kuajiriwa, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe ni nesi, wewe ni fundi, wewe ni mkulima, utaajiriwa. Kila mmoja kwenye nafasi yake anayoiweza. Hatuna tatizo la ajira Tanzania. Tuna maneno tu ya kuambiwa kwamba hakuna ajira, lakini wao wanajigawia zile pesa wanakula, halafu wanasema hakuna ajira. Swala la ajira Tanzania ni msamiati ambao una majibu yake. Wanaozungumza wasubiri mimi nikiapishwa, halafu kama mtamsikia mtu anasema kwamba hakuna kazi Tanzania, akimaliza kutamka anakuwa yeye ndo hana kazi na anaondoka moja kwa moja na hataonekana tena. Ndugu zangu watumishi wa umma, watumishi wa umma, ninyi ndio mliopewa dhamana ya kuiangalia mali asili ya Tanzania na kuhakikisha inatumika vizuri. Watumishi wa umma, sasa hivi mnalalamikiwa kila mahali, mmekuwa miungu watu, hamtaki kuwahudumia watu ambao wamewaajiri. Mimi nasema hivi, kabla sijawaadhibu watumishi wa umma, nitahakikisha maslahi yenu nayaboresha kwanza. Nitahakikisha mishahara yenu ni mizuri. Anayeajiriwa kima cha chini angalau kiwe milioni 1, na kila anayeajiriwa apewe na hati, ajengewe na nyumba, na wafanyakazi wote tutawajengea nyumba. Wafanyakazi wote hawatakatwa mishahara yao kama kikokotoo, sijui na vitu vingine vyovyote vile. Watapewa maslahi yao yote wanayoyahitaji, na tutahakikisha wanafanya kazi kwa weledi. Lakini pia hatuwapi haki yao hiyo hiyo moja ya kupata wanachokihitaji, tunawapa na haki yao nyingine ya kuadhibiwa watakapokosea. Nawaambia ndugu zangu, mimi ndio Gombo Samandito ninayeongea hapa. Sifanyi masiara hapa, sijaja kutaniana na Wanahandeni. Nimekuja kuambia ukweli Wanahandeni kwamba atakayeiba kwenye serikali ya CUF mtakayoiweka madarakani ninyi, tutamfilisi, tutamnyang'anya mali zote na kuzirudisha. Sisi hatutajishughulisha na mambo ya kufunga funga watu ovyo ovyo. Mahabusu zitakuwepo, magereza tunaweza tukayapunguza, kwa sababu sisi mtu akituibia tunataka arudishe zile pesa alizoziiba. Yaani pesa ilipotokea irudie pale pale, iturudie, ije ifanye kazi iliyokusudiwa. Si swala la kwenda kumfunga tukaanze kumlisha tena gerezani, mtu mwenye nguvu na afya yake tukamlishe tena, hapana. Sisi atarudisha pesa, ataitapika, atairejesha. Mimi haya mambo nawaambia, sio kwamba nafanya utani. Haya mambo mtayaona siku mbili tatu tu mimi nikiapishwa, kwa sababu mpaka sasa hivi najua wanaoendelea kula pesa kule kwa visingizio ya uwekezaji. Kuna watu sasa hivi serikali ya Chama cha Mapinduzi kule iko bize na viongozi wake, na hata wanaoomba leo ridhaa ya kuchaguliwa tena waongezewe miaka mingine ya kuitafuna nchi, sio chini ya serikali ya chama cha CUF. Nipeni mimi hilo rungu nikawashughulikia hao, ninao uwezo wa kuwashughulikia, kwa sababu hao si malaika, si watu gani, tuko nao, tunaishi nao humu humu. Wanazungumza habari ya kuuza kila kitu, wanauza bandari zetu, wanauza madini yetu, wanauza kila kitu, halafu sisi tumewatizama na wenyewe wanatamba, wanasema CCM chama lao ndo wanatiki Oktoba ili waendelee kutunyanyasa. Kataeni kunyanyaswa. Vijana mpo? Vijana hatuna kazi ya kukaa tu na kushangaa shangaa. Nchi huwa haikombolewi na wazee, nchi inakombolewa na vijana. Kazi ya kukomboa nchi huwa ni ya vijana, sio ya wazee wala watoto. Vijana mkilala mtaendelea kufinyangwa finyangwa. Vijana lazima mtumie muda wenu twende huku, ruka mbuzi huyu, fanya hivi, wanamwambia funga tuombe. Lakini alikuwa kijana na vijana wanamwambia tufanye hivi. Leo hii vijana ninyi mnakubali kuwa chawa. Vijana mnabebwa kwenye malori kwenda kwenye mikutano ya CCM, mnapewa 2,000 mbili, mmekubali tu ili muuze utu wenu kwa miaka 5. Nawaambieni amkeni, kama ni kuamshwa jogoo ndo linawika saa hivi kumekucha. Achaneni na mambo hayo, hakikisheni Chama cha Mapinduzi kinaondoka madarakani ili muweze kukaa vizuri. Tunazungumza habari ya ukombozi wa nchi yetu ambayo leo hii habari zake ni mbaya. CCM wanatamba huko na rushwa. Ukiona sasa hivi CCM wanakwenda kufanya kampeni, ni kwamba hakuna mahali mwana CCM anapita bila kutoa rushwa. Rushwa imekuwa wimbo wa CCM. Sisi tunajua CCM, rushwa ni adui wa haki, lakini CCM wao wanasema rushwa ni rafiki wa haki. Wanakula rushwa, wanatoa rushwa hadharani. Sasa hivi kila unapokwenda alipo mgombea wa CCM wamejazwa watu wengine kwa kulazimishwa. Mbunge wenu hapa mtarajiwa ametoka kuongea, wanachukua mpaka wanafunzi, wanachukua watoto wadogo, wanawavisha t-shirt, wanawabeba kwenye malori, wanakwenda kupata ajali kule, wanakufa. CCM hawajali, wanachoangalia ni kupata nafasi ya kuiba tena. Sasa ndugu zangu wanakafu na Watanzania wote na Wanahandeni, muda wa kuibembeleza CCM au kuiruhusu CCM iendelee kufanya mambo maovu umekwisha. Umalizeni mara moja. Naomba sasa niviombe vyombo vya dola. CCM sasa hivi hakuna anayeitaka, hata wana CCM wenyewe hawapendani. Huo ndio ukweli, hawapendani hata wenyewe. Sasa hivi CCM inategemea nguvu ya dola, na imeshaiambia dola kwamba ikae mguu sawa, tarehe 29 kuna uchaguzi. Mimi naona hilo ni kama tangazo la vita, kwamba CCM haijiamini kiasi kwamba mpaka inaviambia vyombo vya dola vikae sawa. Vikae sawa kwa sababu gani? Hatuendi vitani, tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo basi, naviomba vyombo vya dola, enyi vyombo vya dola, ninyi ni ndugu zetu, mnatokana na sisi, nyie ni watoto wetu, ninyi ni kaka zetu, nyie ni wajomba zetu, nyie ni baba zetu, nyie ni dada zetu, ninyi ni shemeji zetu, ninyi ndio sisi hawa hawa. Mna dhamana hiyo ya kuhakikisha kwamba haki inatendeka tarehe 29 Oktoba ya kuchagua wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani. Tendeni haki. Ni haki pekee ndio itakayolinusuru taifa la Tanzania. Ni haki pekee ndio itakayofanya ninyi mfanye kazi zenu vizuri, vyombo vya dola. Mkipuuza haya mambo ya kuhakikisha haki inatendeka na mkaipendelea CCM, hakutakuwa na hiyo amani mnayoisubiri, hakutakuwa na hiyo amani mnayoitetea. Vyombo vya dola tunawaomba msitumike vibaya. Ninyi ni Watanzania. Kama hakuna madawa hospitali, hata ninyi yanawaathiri. Kama elimu ni mbaya, na ninyi mnaathirika. Kama ni mabarabara mabovu, na ninyi vyombo vya dola mnaathirika. Wenzenu wakubwa ndio hawaathiriki kwa sababu wenyewe hawaji hata kwenye vumbi kama hili ambalo mimi nimekuja leo. Kwa hiyo vyombo vya dola nawasihi, lazima muhakikishe kwamba ninyi ni marefa wazuri. Hakikisheni haki inatendeka.